Tena watazamaji wa CFLE TV Online. Leo tunaongea kuhusu mchango wetu wa $1. Tunashukuru sana kwa uamuzi ambao umechukua wa kujiunga na kituo chetu. Kuna umuhimu sana wa kujiunga nasi. Kila mwanamemba ana jukumu la kuchangia $1 kila mwezi. Kwa nini tunahitaji mchango huo? Lengo kubwa ni kupiganisha umaskini na ufukara kwa wanamemba wetu. Kwa mfano, wakati mwanamemba wetu anapokabili tatizo, ana haki ya kupata msaada kutoka kwenye kituo chetu. Haya ni matatizo ambayo tutasaidia wanamemba wetu: kupoteza mmoja katika familia, kupoteza kazi ghafla, kupoteza makao, kulazwa hospitalini, kuanza maisha ya ndoa, kukopeshwa pesa kwa mahitaji ya kibinafsi. Lakini kumbuka, wakati unapokopeshwa pesa utazilipa polepole, lakini bila faida yeyote. Ulimwenguni pote kutachaguliwa mtu ambaye atasimamia idara hii katika kila nchi, na mwisho wa mwezi atakuwa anatuma michango hiyo hapa nchini Afrika Kusini ili majina ya wanamemba waliochangia yarekodiwe kwenye rekodi zetu. Kadi ya wanamemba ndiyo hii kama unavyoiona, kadi yenyewe ndiyo, sijui kama inaonekana vizuri hapa, lakini kuna mwaka wa 2022 na 23. Kwa hiyo kadi hii itakuwa na thamani ya miaka 2. Baada ya hapo tunakutumia kadi nyingine. Ndani kuna sehemu ambayo utakuwa unaandika kuanzia Januari hadi Desemba, unatia mchango wako wa $1 na mwishowe unasaini pale ili uwe na uhakikisho kwamba mchango wako umewasili nchini Afrika Kusini. Kwa sasa kupitia jangwa la corona huenda ikawa vigumu kusafirisha kadi hiyo, lakini jambo ambalo linafanya ni kwamba kila mwanamemba ana bahasha yake na kadi tunaweka ndani, tunahifadhi kwenye profaili zetu ili rekodi iwe na uaminifu wa kutosha. Pia kumbuka, tutakutumia kadi yenyewe hii kwenye simu yako. Kwa hiyo wakati unapopokea hii kadi kwenye simu yako, hifadhi kwa usalama ili uwe ushahidi wako kwamba unatoa mchango wa $1 kila mwezi. Pia wakati unapotoa mchango wa $1 kila mwezi, utakuwa unapata ujumbe fupi wa kuonyesha kama mchango wako umewasili Afrika Kusini kupitia simu yako au barua pepe yako. CFLE kwa sasa tunawakilisha ambao tunatumika nao ambao wanatuwakilisha kwenye nchi kadhaa kama vile Marekani, Sweden, Uingereza, Malawi, Burundi, Tanzania, Uganda, Msumbiji na Kanada pia. Kwa hiyo michango itatolewa hivi. Kwa wale ambao wanaishi kwenye nchi za kuendelea, kwa sababu ni pesa kidogo, huenda ukazitoa mara moja kwa mwaka na kumpatia yule ambaye anahusika kwenye nchi ambayo unaishi, naye vile vile anazituma Afrika Kusini ili jina lako lirekodiwe kwenye idara hii. Na wakati unapohitaji msaada wote, tutakuwa tayari kukusaidia kama vile tulivyotamka hapo awali. Kwa wale ambao wanaishi kwenye nchi maskini, watakuwa wanazitoa kila mwezi. Kwa hiyo kuna namba za simu ambazo tutawatumia kwenye nchi yako, ni nani ambaye anahusika, unamtumia mchango wako, na mwisho wa mwezi naye vile vile anazituma Afrika Kusini, na pia na orodha ya wanamemba ambao walituma michango yao ili majina yao yarekodiwe kwenye rekodi zetu. Kwa hiyo kwa hii miaka 2 hawa ndio wahusika kupokea michango hii. Afrika Kusini ni mimi Mabonge Tabaole. Kongo ni Dalili Kombozi. Malawi ni Biti Sakina Sabrina. Burundi ni Mali ya Nguvu Omari. Uganda ni Bokomba Aenda Celestin. Marekani ni Omari Binduku. Sweden ni Alamba Bolokwe Joel.
Tanzania ni Mwete Hamisi Ali. Msumbiji ni Ismail Like Abraham. Uingereza ni Kabwe Msafiri. Kanada ni Safi Kaluta. Bado tunatafuta watu waaminifu ambao wanaweza kusimamia idara hii kwenye nchi zingine. Tutakapowapata tutawajulisha karibuni. Ambia rafiki yako, mwamini mwenzako, ndugu yako, njooni tujiunge pamoja, huenda tunaweza kusaidia jamii kupitia mchango huu. Tutajitahidi pia kuomba misaada kwa mashirika mengine ili kupata msaada, kwani lengo letu ni kusaidia wanamemba wetu kupata makao na jinsi gani wanaweza kujiajiri kupitia mikopo midogo ambayo watakuwa wanapewa kila mwezi. Kuna usemi ambao unasema hauwezi kusema umeshindwa bila kujaribu. Acheni kwanza tuangalie hii miaka 2 kama mradi huu utatufikisha wapi kupitia mchango huu wa dola 1. Acheni tunufaike na ule usemi na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Ubongo wetu una uwezo wa kufanya mambo ya ajabu. Acheni tuige sifa ya upendo ya mwanzilishi wa Uhai ili kusaidia wanamemba wenzetu wakati wanapokabili matatizo kupitia mchango wa dola 1. Kuanzia mwezi huu wa Januari, mchango wako utakuwa tayari kupokelewa Afrika Kusini. Kwa niaba ya CFLE kutoka Afrika Kusini twasema asante sana kwa kujipatia muda wa kutazama video hii. Asante.